Ambapo Rais William Ruto amewataka wanaompinga kujipanga na wahakikishe wako na ajenda ambazo wanatarajia kutekeleza ila sio kumtaka aondoke mamlakani. Akiendeleza ziara yake eneo la Nyanza, amewahakikishia wakazi wa maeneo yale kuwa serikali ya muungano ndiyo dawa ya maswala ya ukabila nchini. Baadhi ya viongozi wa eneo hilo wamesisitiza kuwa wataendelea kumuunga mkono serikali ya Rais Ruto hadi mwaka 2027.
Sasa tupange mambo ya kazi. Wale ambao wanataka kutuletea mambo, tunataka tuambie mambo bado. Mos mos. Ngojeni, mambo bado, si ndio? Na wasingoje tu bure, wajipange, wajipange. Tunaelewana? Unajua kuna watu wanafikiria ati wataturudisha nyuma kwa ile siasa ya maslogan. Oh, Ruto must go. Oh, sijui nini. Oh, sijui nini. Hiyo haitakufikisha mbali. Serikali ya broad based ndio dawa ya kisirani na ukabila na chuki katika taifa letu.
Your Excellency, I want to tell you that as a party and as people, we are going to support the broad-based government. Hii politics ya kusema fulani hawezi kuwa rais, fulani ndio anaweza kuwa rais, fulani hawezi kuongoza, fulani ndio anaweza kuongoza. Sisi, that one is going 2027 because we want a country where everyone can become the president of this country, including myself. Sasa nikirudishwa term nyingine moja, si baada hiyo si mimi nachukua kwako.
Sasa mimi nataka niambie watu wetu hapa hatutoki. Wacha watu wengine pia watoke waende nje, sisi pia tubaki hapa tuone vile Riugi alisema ni uongo gani ama ni ukweli gani unasema.